Hello guys, welcome to KasaBoss TV. Na leo unaona ni different. Na tulisema sisi tunauza culture ya East. And a lot of people wamekuwa wakidhani culture ya East tu ni sijui badness nini nini. We have some time to relax na pia tunafanya vitu poa sana. Courtesy of Bad Boogie in the building. Courtesy of Bad Boogie in the building.
Fully bad man.
Today we are having a
Fully bad, we bad boogie me say.
Bad.
very very interesting interview in the place.
Dance wall, you know.
Na leo tumesema tuifanye poa na tumeifanya kwa Canadian mwenyewe.
Tuko
Canadian
Albania
Albania, Albania yenyewe.
to aha
Sasa hapa hivi mnakuja mnalambalamba, tuko na Bad Boogie, tuko na KasaBoss hapa.
aha
Na ukidai interview na KasaBoss lazima upitie kwangu ndio uende kwake.
aha. So umesema interview kabisa kama uko around Kayole Junction pale nini
Kama uko around Kayole, Janki huku kuote, Mimi Mkanadian unakuja tu hapa Albania, alafu utakutana na KasaBoss.
through wewe. Noma sana. So hapa ice cream naona umetupangia kitu poa sana, delicious sana.
Noma, itakuwa mbaya hiyo.
Sasa kama hii for example hii ni ngapi?
Kama hii sasa, hii ni 200.
Okay. So uko na warembo kama wangapi wenye unajua?
Niko na warembo kaa watano hivi.
Wenye unajua. Sasa kama KasaBoss, nataka nitoe form ya warembo watano. One of the Saturdays ama Sunday Lenskid, eh? Wadem tu watano waserereke through KasaBoss wakuja wakule ice cream nini na wasikakuja na machali zao.
Bas. Wakuja wa super peke yake.
Wasupa peke yao, lakini nitakuwa ni record, nitakuwa na record tukikula nao.
Mapeng, niko na mapeng.
So hiyo siko sawa?
Iko sawa, amenipromote mbaya.
Hiyo ni promotion. So hiyo ni yangu hiyo. Hiyo tutaifanya next week.
Shukran, shukran bana, shukran.
One of the days on the week. Alafu hao mademu ambie tutapiga tu story yao tuwajue pia wako na vibe ya hii East.
Kweli kweli.
Kama hawana hiyo sasa hawatakaa hapa.
Kweli kweli. Lazima kuwe nayo, ni mbogi yangu, lazima kuwe na vibe kaa yangu.
Wako nayo. So hapo sasa ndio tutakujua pia wewe utaongea naye sana.
Pia mimi mtanjulia hapo, tutaongea sana na shukran, shukran.
Kabisa. Na pia sisi tunashukuru umeweza kutuleta kwa area yako. Sasa nikae na vijana wanajiita Bad Boogie. Unawajua vijana?
Nawajua Bad Boogie.
Do you rate them? They are dancehall artists, these guys.
They are dancehall artists. Si tafadhali, Kayole wameturepresent fully we.
Na ni wadeadly. Fully, fully. So Bad Boogie.
Holland Msata.
I feel aje my G's.
Tuko fine jo chaji karibu jo Kayole 1960 jo. Hii ndio mtaa ya Magwash, sawa?
Okay.
Bado tuna big up watu wa Dandora. Tunajua bado East London tuna represent kila mahali.
Sure.
Na unang'aa Bad Boogie, kama hujui Bad Boogie bro, ingia YouTube. Dancehall music ni sisi. Tunaifanya in a way from Kenya to Jamaica. Una diglo hii? Onyeshe.
Onyesha hiyo hela play.
Unaona hiyo ni ndege, sawa? Hiyo ni ndege na unaona hii ni eagle. Eagle a flying chat. Bad we bad boogie me say call me OCPD Kenya real G boogie dwag.
Introducing yourself at least wase wa Wang'ama wajue ni akina nani.
Yo, it's Ghetto Kingpin, big man thing, top ranking, you know. Real bad man, me say. KasaBoss, big up, you know my G. Things are going. Represent bad we bad. Boogie me say.
Bad we bad.
We say bad we bad boogie, bad we bad.
Bad.
Bad we bad boogie, bad we bad.
Bad we bad.
Bad we bad boogie, bad we bad.
Bad we bad.
Yeah, boy.
Noma sana.
Yeah, man. And this is your boy Adi Sheriff representing Bad We Bad Boogie, me say. Two birds flying together, you know. Russian clocks, sneakers, camel clocks, bank robber, and the green clocks. Some boys have wear them with jean shirts ready for the picture to go viral even. Ah, whoa, Adi Sheriff.
Ati from Kenya to Jamaica.
Adi Sheriff, you know.
Flying high.
Every social media platform, Adi Sheriff.
Bad Boogie.
Ah, whoa.
Jina kwanza Bad Boogie ni mbaya. Ilikujaje? Who came up with the name?
Bad Boogie hii ni jina ilikam. Hatuwezi sema nani alileta, tuna vile ulipata umeitwa KasaBoss. Unajua street vibes, yani streetwise Bad Boogie from the term bad, hiyo ni self explanatory. Haitai ati unaniuliza ati Bad Boogie is something aggressive.
Ya hata mambo mingi.
So sisi ukituona unaguaya, sawa? Juu unajua design sisi tumekam 254 vibe tunaingam, sawa? Ati kanikuna shomindo mzing kuja ring nikupe riang ndo adubaki umefling ehe nina mbegega braza machuo mindo king nikisnadi nikukangwa fasta jua mindo mzing juu design miwa oh cheki hiyo si dancehall bro, mnaimba hizo mnasema ni dancehall, sawa? Dancehall inakuanga cheki, Bad Boogie ndo dancehall, king of dancehall. We are the king kings, you know. She tell me that she want hard fuck, best position, she said she like back shot.
She do say that she fear no man. I'm gonna make you wet, but don't use my shirt.
Okay, you want to make her wet na asitumie shati yako?
Cause amesema she fear no man. She fear no man. Because she fear no man, I wanna make her sweat and wet, but rather she should not use my shirt.
Sweat and wet. Noma sana. Nakwambia niko na Bad Boogie in the building. Sasa kitu sielewi before hata tuanze interview. Bad Boogie. Yes, musically ni noma from the word, from the name Bad na Boogie itself.
Ni noma. Boogie itself, yeah man.
You understand? But looking at it leo umeniambia KasaBoss. Yes, sisi hatucheki, but by the end of the day East ni kuzuri. East ni place wase wanakaa poa, wana relax, wana chill, and you can see kama leo tuko na kitu different. Watu wengi wangeongojea tuwekelee mamizinga nini, lakini ukaonyesha KasaBoss sisi tuna music yetu pia ni positivity 100%.
Hatupangi hizo. Hizi ndo zetu zetu jo.
Kayole 1960.
Hii ndo lifestyle yetu sasa, sisi tunaishi huku Eastland.
Mautamu.
Mauta Mu.
Mauta mu, sawa. Zetu zetu hizi.
Yani East kama Ulaya.
East ni Ulaya, sawa. Hakuna zile za we ucheki.
Hatuko madawa. East kama Ulaya ni kubaya.
Na usione tunakula hizi ukadhani si ni wa rahisi, sawa. Na juu bado mnatuita wezi na mtu wezi. Bro, chunga sana. Ni bad.
So mnataka kuonesha at least wache kufikiria hizo vitu zenye hazi huko.
Njo.
Sisi na tumetulia pia, si wenyewe tunatafuta ganji yetu, tunatulia sometimes, tunapiga ice cream zetu, tumetulia mdogo mdogo. So 1960 being as a dancehall artist, ime originate from where?
Bana jo. 1960.
Hii mambo yako yenyu ya dancehall.
Tunajua toka tene. Si tunajua hata Vybz Kartel mwenyewe huyu sawa mentor. Anajua stronghold yake sana ya Gaza, Gaza Nation iko Kayole 1960.
Okay.
Tunakumbuka time Kartel anasema jo, acheni kuniabudu jo, acheni mimi si Mungu, unapata? Lakini si ati ni tunamwabudu. Huyu ni mentor, ametuonyesha vile Eastland tunakaa, kuna kuangana ile kitu inaitwa kuteseka, Unaweza leo unakosa leo chakula, kesho utakula.
Ni kweli.
Inamaanisha hiyo ni advice jo, mayouth, sare crime.
Na ndio maana unasikia Kartel alikuwa anaimbaga dancehall, ndio maana ghetto youth, every ghetto youth is a easy yard, every ghetto youth is a champion, every ghetto youth is a superstar. Kitu inaendeleaga Kenya, kama Kenya tukirepresent 1960, 1960 ni Gaza Portmore na Kartel anajua hadi from Jamaica. So sisi unajua dancehall. Dancehall ni kama si wazazi wetu walitoka Jamaica wakakuja huku. Sisi ni wabaya.
Kenya bahati mbaya.
Nukikam dancehall tutakuonyesha tu rada na baada underground rada, mboka rada, kila kitu riang bana, ndio.
Kayole 1960, hawa vijana wakionekana hawa ni wezi. Jibu hiyo kwa kamera.
Hivyo ndo wanalianga, lakini hakuna watu wa Kayole wanajituma buda. Watu wa Kayole wanajituma.
Lakini wacha niulize tu swali ukweli, tusidanganyane. Mbona saa hii tuseme umetokezea umeingia tao for example. Mbona wase wengi watatuita wataangalia hivyo wana vijana ni kama ni waizi? Ebu sema hiyo kitu. Nataka kwanza, ebu kwanza tuanzie hapo alafu malizia.
Unasema aje KasaBoss siburudos?
Umetokea tao, kijana softi amekuona. Ameficha tenje kwa nini? Na wewe hujafanya kitu.
Wanaona tu sura tu, unajua mimi sura, wakiona tu sura tu sijui wanafikirianga nini man.
Wamekuona.
Waangalie tu roho, unajua waona ngao tu sura jo, washa.
Na mbona mnakasirika sana basi?
Mimi sijabonda, mimi hivyo ndo mimi nakuaga, mimi ndo adisheri. Sura ndo
OCPD.
Sura ni mbaya.
mbaya. Sura ndo
Roni safi.
Roho safi.
mbaya, roho ni safi.
OCPD. Mbona watu wanaita vijana wetu wezi?
Vijana wetu.
Mbona wanaitwa wezi? Because okay, nauliza hii swali because you as Bad Boogie mnafanya dancehall, right? Umeongelea story ya Vybz Kartel. Venye umeongelea kuhusu Vybz Kartel, ikani hit sana because nimekumbuka kuhusu kitambo kulikuwa na ile group ilikuwa inajiita Gaza hapa Kayole, na ilikuwa ni mbaya na ilikuwa reality.
Kweli.
Watu wengi hawajuangi maana boss man leader, but I had a friend fulani kitambo alikuwa anaishingi area yenyu huku na alikuwa anasunda kitu yake zaidi yetu.
Kweli.
Alipiga ngua risasi 20 something, alikuwa anataka kuwa stepper.
Stepa.
Sio kama mna joke jana.
Stepa ni mtu, huo ni mtu amejulikana Kayole mzima huko.
Unajua stepper?
Stepa amejulikana ako kwa history ya Kayole jo.
Unajua stepper mimi nilikuwa tunachill nao hivi. Hivi hivi. So I'm asking that question because unapataga sometimes tuko really inaitwaje, tuko misrepresented. Na find culture yetu ijaweza kuwa inauzwa. So wase wengi wanatuona kama sisi ni Ni watu tu hizi, for example.
Oh, Kasa Boss.
That's why nimeuliza hiyo swali, ume step out venye uko, si ndio?
Kweli.
Clean, umpiga look yako fresh, umetokezea tao. Kijana amewaona hivi, tuseme mko watatu hivi, ameficha tenje, nielezee hiyo situation.
Acha niongee on behalf of all ghetto youths.
Okay.
Eastlando haijai kwa rahisi. Kila kitu ni hard. Na juu kila kitu ni hard, tumeishi kwa hardness, sawa? Hadi ukiniangalia, siwezi kuonyesha smiling face. Na si ati si smilingi. Hivyo ndo niko juu nimeconcentrate na kitu nafanya.
Sure.
Ile time niko unajua unasemangaje time ya smiling una smile place ya kusmile. Na sasa nina smile nini kwa njia nikitembea upate na mimi upige kona, eh? Unajua mtu akiniangalia hivi anaona niko smart ukweli. Lakini wanajua ghetto youths hawafanyangi kazi, wanajua sisi ni wale watu wa kusnatch snatch. Bro, kuja inda ndo ujue watu wanafanyanga nini. Hustle. Tunapiga shagla hard hard huko, sawa? Si ati ni rahisi. Ndio maana ukiniona nimechoka. Yaani kila saa akili imeconcentrate na vile nitatoka kwa block, sawa? Si ati nicheke na vitu za dunia. Alafu unapata mayouth wanaitwa wezi nini? Unaona? Mayouth wengi, lakini by the way, mayouth wengi hawajataka ile life ya kupiga hardness, yani kutoil. Ile wanataka rahisi, sawa? Si una kila siku kwa street tunaambia mayouth aje.
Watu wajitume kazi.
Wajitume jo. Watu wajitume. Ile kuna siku itajipa. Si ati inakujanga rahisi. It won't come on a silver plate. Ni una
Nikipatana na nyinyi day one, hatukuwa na senke yetu. Sasa mko na senke yenu kama Bad Boogie.
Yes, kuna senke hapo Murenga, hiyo ni ya transportation jo.
Bado
Next time miaka ingine mbili nitapata kuna mrenga hapo imetulia.
Next time ni Murenga sasa.
wachana miaka hii miaka ikiishi tuko na mrenga.
Na si ati miaka ikiisha, si tunapanda, si lifestyle yetu na kupanda indege, unaona hapo hiyo.
Hiyo ndio kitu tunataka sana.
Hiyo ndio kitu, hiyo ndio target jo.
Ndio kuperform huko majuu yani.
Tunaenda huko tupate na tuko na nini mafans tuko nao huko Jamaica kina Kwaside, unaona?
Kwa Sidepo
But nyinyi
Wanatoka Guyana.
una Big up kwa Side.
mkijiita watu wa dancehall, mkisema nyinyi ndio dancehall hapa Kenya, already dancehall is taken.
Big up kwa Side, big up Empire Bino.
Kuna mnisa alikuja online akasema tafadhalini kila mtu akae lane yao. Already dancehall iko na mwenyewe na iko na wenyewe. So already dancehall is taken, guys.
KasaBoss. Hii sasa ni story yenye imekuwa ikinisumbua na unaona?
Ebu eka mic, eh.
Silali, mimi sijai lala juu kila siku tunaingia studio, ndio maana unaona tuna release vitu.
Aha.
Unasema we ni dancehall artist ati hadi umechukua ile opportunity ile ya kwenda kutrace ghetto youth ati mnavurugana uharibu jina ya dancehall, ndio waona hii ni Gaza sasa ile. Bro, Gaza acha kuichukua kwanza. Unaona dancehall, huwezi sema we ni mdancehall unaimba chinje. Jamaica huko nani atasikia chinje tunasema Sisi bro, dancehall unasikia ni kitu hadi itaki ati translation. Ngoma ya Bad Boogie, Hiyo ni fully dancehall.
So what is the difference between what you have termed and the dancehall dancehall?
Dancehall.
Hebu tupatie difference kwa mziki hapa sasa.
Kwa chaki ati tofauti ya dancehall, wasanii wa Kenya wanasema wanaimba dancehall hii design ati nimeshika vile uliniringia jana kana kukatia na leo nadai tupande nganya.
Ukiimba ya.
Fota left tukizidi ya mukandwe jugoko ukisnadi utabaki mwenye chama. Tulika cheki ukitumia beat ya dancehall kuimba hii ngoma imaanishi hiyo ni dancehall.
So tupatie sasa dancehall.
Listen this. Hey girl, you know you owe me life, come hold me girl, you be me wifey. Purchase you car for leisure time, be enjoy the wifi, be no if you leave me, I'm gonna change my mind or rather die, cause next me damage. Me no need hurting, love me my girl, cause you are chose me girl.
So ya kwanza ni genje sana.
Hujasikia nini hapo? Hiyo sasa ni 254 vibe.
Ya pili 2545. Ya pili ni dancehall.
Dancehall International.
Strictly international. Inasikika worldwide. Yani ukiingia pale kwa distribution ile utapata yani mambo na translation nini ati hii ngoma ati mara usiku anadhia nkaingia chinje, unaona hizo lazima upate Kartel hata kakisikia hii anacheza tu kichwa, lakini lyrics
Juu ya beat yani.
Oh, okay, I get it now. We have to put it in a dancehall na iko na hiyo
Kama unaimba international
na ni English bro,
English na hiyo
English, imba international.
international language, Not 254 language, hiyo ni 254.
international language. Ikipigwa Kiswahili ni 254 vibe.
Hiyo si international language.
Wazito, tunapiga script zetu saa ngapi bana?
Ghetto Kingpin.
Eh?
Wewe mauta mundo hizi. Ghetto Kingpin.
Na utamu ndio hizi.
Wacha niwaambie.
Ghetto Kingpin waambie dancehall ni nini?
Waambie dancehall, dancehall unajua, wacha nikwambie dancehall.
Aha.
Sisi ndio wenye dance. Unasikia ndio maana KasaBoss unakumbuka tena nikikwambia ga.
Aha.
Bad boogie we are murder them, we them there. Bad boogie we are murder them, we them there. We them there with the KasaBoss. We are sitting the seat vibes. We are conquer wewe.
Noma sana. We guys, nimeona pressure imeanza kukua mingi hapa. Wacha kwanza tuanze ku reduce pressure na ice cream bana.
Bana watu wa reduce jo, cheki mauta mu jo.
Watu wa reduce bana, mauta ndio hiyo.
Mautamu hakuli
Na ni tamu.
Hadi kule bana.
Uko niko bia.
Niko jiang jong lakini
Uko jingjong. Uko jimbi tingjong. Kawomu.
Cameraman.
Tuko na KasaBoss.
Cameraman.
Kalma una kijiko.
Hauna bahati.
Cameraman ako shughuli tu bili.
cameraman rudisha bro.
Mauta mutu.
Mm.
Bad Boogie na KasaBoss.
KasaBoss.
Nikwambie chajo. Mimi nasikia vibaya jo watu. Bro, unaongelelea
Bad boogie we are murder them.
Chukua mic, chukua mic, chukua
dancehall.
We them there, bad boogie we are murder them.
mic hapo.
We them there. We them there with the KasaBoss. We are sitting the seat vibes. We are conquer the east side. Boo. Bad David, bad David, bad boogie, bad David, bad David. Bad David, bad David, bad boogie, bad David, bad David. That's how we are conquer heavy yard we are see. That's how we are conquer heavy yard we are see.
Bad David.
Bad David.
Kasa kasa. Wacha hizo wewe.
Mdogo mdogo tu.
Cheki buda.
Kasa kasa. Eh. Yaani kweli.
Unaona yard unatambulika kasa bana.
Huko ni 1960. Ati bro, umefika ile extent ya kusema wewe ndo unaimba dancehall. KasaBoss, swali. Jamaica, unaona lifestyle ya wasanii wa Jamaica? From underground to eh?
Hadi unaona Uganda watu wanaimba dancehall. Unaona Uganda, mtu ambaye Uganda juu ya kitu moja. Uganda sasa hivi wanajaribu kubring music yao kwa international. Unaona wasanii wengi, lakini sio unaona sisi wa dancehall Kenya. Kenya mtu anaimba anatumia beat ya dancehall, anaimba genja anasema ni dancehall.
Sasa niwaulize, najua watu wengine wanaimbaga dancehall.
Unaona?
Dancehall inajulikana for clash. Nikiwaletea watu wa dancehall clash, mtafanya?
Walete hata saa hii.
Kawa naenda kuwachukua kutoka Kahawa West na huko.
Na ikuwe ni strictly English.
Dancehall, hakuna mambo ya Kiswahili.
Aseme dancehall.
Dancehall.
So unafaa cheki KasaBoss, unafaa ujue tofauti ya unajua watu wamekuwa na rate sana Rudra Kartel atanaimba dancehall.
Dancehall. Sasa hiyo ndio tunataka.
Bro, unafaa uingie YouTube pale, uingie usikie ngoma ya Bad Boogie na ya Rudra Kartel. Nao watu wengine wanasema ati wanaimba, lazima usikie lyrics zote.
Dancehall lazima usikie, yani lazima message.
Hakuna mambo na translation.
Kwani Rudra tena hivi dancehall ye?
Bro, dancehall gani anaimba?
Anaimba danso lakini sasa hadi huwezi sikia mtu anaimba, unacheki.
Haimbi dancehall
Hakuna mtu anaimba.
Okay, wachani niulize, anaimba dancehall ama anatumia beat ya dancehall?
ule.
Cause nikielewa kulingana na venye ulisema dancehall strictly lazima tupige patois, inaitwa patois.
Strictly.
Watu wa language.
Hiyo basi, hiyo sasa.
Patois language, right? Ukipiga Kiswahili, wewe unapiga shughuli ya Kenya.
Hiyo si international.
It's not international.
Hiyo ni urban tone.
Msanii dancehall ni kitu bro, ndio maana unaona tunasikiza hadi akina Skillibeng huku Kenya. Jua nini?
Done.
Juu tunaelewa hiyo part.
Tunalia hiyo language bro.
Hiyo kitu anasema tunaelewa.
Eh?
Kina Masika
Akina Masika, eh?
Acha Wena hiyo ni dancehall.
But big up.
Ah, not dancehall, ana hiyo ni urban tone.
Gengetone, urban tone hizo.
Hiyo ni genge tulizo ni ma Arbantone.
hizo ni maba.
Mjiret na 254 bro. Hiyo accent tunapita sasa.
Unaona dancehall KasaBoss, dancehall pia si kitu ya kuforce. Unajua wasanii wengi anaweka ile slang ya jump down.
Anavo.
Huh? Anaweka slang ya jump down mingi sana. Sisi tunajua tunaimba ingoso yetu, dancehall yetu real, unaona? Dancehall ingoso lazima usikie kitu nimeimba, unaona?
So let me ask you.
Sasa wengine wanatumianga slang ya jump down, lakini si anaimba kitu nasikia.
Na ni nini hiyo yenye inawafanya mbona mtaki kupigania Kenyan music, mnataka kupigania dancehall? Hebu mnipe reason.
Kenyan music tayari, Kenya music sasa unajua Kenya music pia tunadai tupeleke international.
Yeah.
Na si lazima tupeleke na Kiswahili. Si Kenya pia bado watu wanaongea English international.
Yeah, sure.
English ndio bado watu wanabonga Kenya bado. Mbona tusipeleke Kenya tu? Watu wameimbaga Gengetone, Arbantone, watu wameimbaga sijui nini nini, mambo mingi, unaona? Na tujaifika ile level ya international, si ni kweli? Mbona tusiimbe hii ngoso kila mtu anaweza sikia Uganda, Tanzania, Ethiopia anaweza sikia, tufike international.
So Bad Boogie is doing dancehall and strictly dancehall because they want to hit the international market.
International market.
And they also want to push the Kenyan music to the international level.
Tunataka hizi, unaona hizi, unaona awards, hizi awards tunataka watu wanapata majuu hizi.
Sasa
Inafaa Kenya pia tukue recognized.
Na nyinyi hapa Kenya mnajulikanaje? Tuanzie hapo. Hapa wacha Kenya, Kayole sahii 1960 nikitembea kila mtu anawajua Bad Boogie.
Hiyo ni swali hata ndo Mkanadian waambie tu.
Acha tu uambiwe, unaona?
Isikakuwa ni nyinyi mmesema.
Siku yetu ni sisi tunasema uambiwe.
Canadian.
Niambia.
Nimetoka natembea hapa Kayole.
Yeah.
Niseme Bad Boogie. Vijana wanajulikana kweli?
Wanajulikana mbaya mbaya mbaya. Huku Kayole naye wanajulikana jenyewe.
Na mbona YouTube channel yao bado haijafika 10K subscribers?
Unajua watu wanafana wanaacha ngurunyu wenyewe, tupendane. Juu wenyewe watu wanatambua Bad Boogie, but shida tu ni hiyo. Yani wataki nikawa watambulike, unapata?
Acha tumpele, acha nikujibu hapo kaka.
Lakini wanatambulika, si tafadhali.
Kujulikana ground wanajulikana.
Kwa ground wanajulikana.
Mtandao sasa ndio wafaa wazoze zaidi.
Mtandao sawa, wazoze wazoze huko Mrorie.
Okay. Hebu jibu hiyo swali bro.
Umeuliza swali. Pardon me myself.
Mtandao mbona hujafika hata mtandao hata hujafika 10K subscribers bro pale YouTube.
Unajua the tallest mountain starts from the ground.
Sure.
Hiyo ni kitu kwanza unafaa unajua, eh?
Wewe ni fan wa vibes bado.
Lakini Vybz Kartel sisi hizo vitu unaona pale au ndo real sisi.
Aha. Aha.
Hakuna ati tumenunua views nini? Lakini najua globally kuna siku watakuja kutusikiza. Inaweza kuwa hata ni saa hii ama kesho. Jushu.
Unataka kuniambia maybe hata interview inaweza lipuka na ibaki sasa hapo ndio imeenda.
Hata inaweza lipuka hivi. Unajua tukikuja hapa shughuli ya music tunajua ni shughuli si ati ya mchezo, tulipea si inamaanisha inaweza leta reward.
Kwa siku.
Unaona?
Unajua bro tumepatana nyinyi mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Na maybe kuna siku moja tutapiga hivi kwenye mbaya.
Ni ukweli.
Sasa ni venye so Lens Kid, Street Vybez TV sasa tunafanya, mko na bahati mmekuja temenye tunapeana rewards pia.
Na ndo hii ni mbaya saa hii tunaongelelea.
So tunafanya video moja tu na hii kamera yetu. Because pia tuna reward people who have been with us, they have been loyal, wameweka heshima pia. Ni wimbo gani iko ready niwafanyie video na niwa direct na niwatoe mkae hiyo Bad Boogie mnasema?
Global Book tunasema
Hiyo Bad Boogie mnasema. Nataka ngoma moja, but nyinyi hamtakangi kunipenye mimi utaka.
tunaweza kupea.
Sio tutakupea.
Genje sana.
Nikupatie hata uwasikize ama
Wasikie mambo pia yenda na.
ati hatuwezi cheza tifla mbele ya gang, labda ni dungi speng tutaje kando tuko gang.
Iko ready, iko imeiva.
Iko ready.
Nipatie nisikie, leta kwa simu iko hapa.
Yuko kwa studio na
Iko kwa studio hiyo eh.
Kwa studio. Hiyo mimi nawafanyia video.
Inaitwa Tifla.
Kazi yenu ni luku na mnitafutie locations na mimi ni direct ile design yangu. Tutaanzia tu pale tunaweza, mtu chukuna pale anaweza.
Si ukweli eh. Hapo umefanya.
And then we will show it. So si ati story ati tunapiga sijui ati next year. Tunaanza kushoot next week, right?
Next week.
Bana jo.
Kwanza next week.
So next week nafanya video za kwanza. Nimeanza kushoot tatu. Iza. Alafu kuna ingine yenye inafaa ifanywe. So tukiendelea because naona pia yeah, so sorry kamera ilikuwa imeenda pause kiasi. So now into the whole thing. Tumesema tuwafanyia video moja. Genje sana. Hebu nionjeshe hiyo ngoma Genje sana watu waelewe. Me I really like before we imbe.
Ndio hii cheki, hii ndo gang gang sawa.
I really love this type and this style of their music. And I loved it from the first time yenye tulifanyanga. Usijali mic kizungu kidogo. Si unakumbuka kitambo sikuwa najua. Sasa naiongeza juu nataka kuwatafutia watu wa kuwekea pesa kutoka majuu na waweze kusponsor your project.
Kweli kweli.
So guys, this Genje Sana is a different vibe. Just listen to it alafu niambie, because I wanna do a video for this song na tutakuwa tuna promote through KasaBoss TV and Street Vybez Talent and Media Hub through Street Vybez TV. Twende Genje Sana.
Nilisha hapa na tuka hapa juu, hatuwezi cheza tifla mbele ya gang, labda ni dungi speng tutaje kando tuko gang. Yo, bogi korosho wa kibanja sheng, cheza tukabariang washati sindo wenye riang. Yo, hatuwezi cheza tifla mbele ya gang, hatuwezi cheza tifla mbele ya gang.
Yeah.
Yo, hatuwezi cheza tifla mbele ya gang, labda ni dungi speng tutaje kando tuko gang.
Verse.
Tuko gang gang tumemashudikla, hatuwezi cheza tifla, clean sheet look fisani ya kibla, magnificent ni vako lodi riba, mindo dosi vako za kichelele na dunga na mabosi, riang fisa de la buda tukiza chimokish, leta za kirazi utakulonga masoki. Makangedhe wamemwok na kikosi, sini magwash kwa kinena ni kikoki, lukudiriba magwander ni machoki.
Ni mbaya.
Hatuwezi
Sikia hiyo, sikia hiyo. Ati venye verse nitaanza utadhani na compete, mimi si compete pale za buta ni kutana mbogi Kayole 1960 ini mta ya manjori letu blood clot baadaye nitakupiga makofi chapanisha hiyo turiniki
cheza na tu.
Wewe usichapanishe uturia hapa.
wewe.
Hebu chukua kwa kitu kameanguka hapo.
Hapo tumeanguka hapo.
Kako hapo katikati ya miguu yako hapo.
Kweli hapo. Na mnakuwa zero pressure.
Hadi sioni man.
We. Hiyo Genje Sana inaweza ingia Kenya, inaweza chukua.
Oh, ndo.
Ati kinara hapo ndi nini muhedhi.
Alafu sasa hebu nipigie ile ushanipigianga pale ile siku.
Eh?
Hamwezi kumbuka ile siku tukiwa pale.
Ati kinara hapo ndi nini muhedhi.
Jaja ngoi wetu hadi shomwi. Kusnadi mbele ya judge ni kutafash.
Aha.
Nimbengem ama hedhi ndo ni snadi. Mambeko wakinicheki wana hapa jumigi rimba kwenye obina kidungi. Mana Kenya na baroda hapo ngife kanitodhi wewe.
Na by the way, nilikuwa nataka kuulizanga hii swali. Mbona unajitanga OCPD Kenya? OCPD.
From the
Vijana wengi ghetto wanaogopa ma polisi, lakini wewe ndio mkubwa wa mapolisi OCPD.
Si unajua order.
Wewe ndio unatoa order.
Order ndo kitu ya maana. Na kama unajua ni mtu anatoa order ni nani? Ni OCPD, si OCS.
Na uliniambia last time nikimeet na wewe, order yako ya kwanza ni vijana wote wasare crime.
Watu wa Sari Crime na watu wajitume siku zote.
Mtu atafute ganji yake clean.
Itajipa. Angalia lifestyle yetu sisi madingo. Sisi ni wanisa, sawa? Na bado watu wetu tunategemea tu usanii. Bado tunajituma bro.
Bad Boogie, in the next 10, 5 years, where am I seeing you?
In the next
5 years.
I will be on an international level. We will be on an international level. Ama unasemaje chaji?
Si ndio international.
Jamaica.
We jua
Unajua kwa nini Kartel hajakaa Mkenya?
tu tutakuwa international, tutakuwa from Germany, Ghana. Ndio maana musemaje na big up ni Shatta Wale from Ghana. Shatta Wale from Ghana ni unaona Shatta Wale ni mtu Mghana, si ndio? Ghana siko na kabila yao. Huongea lugha yao, lakini ni international, wanaimba international dancehall. Shatta Wale ndio mtu nilimuonanga nikasema mbona si Kenya pia sisi si tunaongea Kiswahili, mbona tuwezi toa dancehall kama pia sisi juu Shatta Wale pia ni Mghana. Haya, shake it to the max. Hiyo madem si bado ni Mghana. Na kuna kabila ya Ghana wanaongea lugha ya Ghana, lakini wanacheza international hadi wakamit na Kartel kwa
Lakini wanacheza international.
Na Petra unaenda sana bro.
stage wakapiga na
Sana.
Petra bro.
Petra the same. Sasa unajua kitu inakuwa
Petra nasikia hata ashole wa majuni.
Petra ni Mkenya, si amepiga hadi ngoma na Vybz Kartel.
Sasa unapata dancehall, ukiangalia dancehall tunaweza fika majuu pia sisi juu design huu. Pia sisi tuimbe kitu nchi mingi zinaweza tusikia KasaBoss.
Oh, zinaweza sikia.
KasaBoss.
I like that 5 years from now you are seeing yourself in other heights ziko juu sana.
Different continent. Na different continent.
So Bad Boogie is the first time a lot of people wanawaona. Leo mlikuwa mmeniambia KasaBoss, nataka kwanza tutulie. Uweze kutusikia vizuri nini nini nini. Tuweze kuunderstand na nimeweza kuunderstand a few things. So kama Bad Boogie, ni nini ya mwisho mnaweza kuwa mnataka kuambia wasee hapa? Everyone nataka ajibongee mwenyewe kwa hiyo kamera. Pour your heart as Bad Boogie. Somebody might be watching. Na anaweza taka kujua. Anaweza taka kujua ni nini iko kwa roho yako kama mnisa. Twende kazi.
Cheki, kitu ya kwanza ni love, peace and unity. Hizo ndio vitu za maana, sawa? And I as OCPD Kenya, I'm gonna preach peace upon me youth, sawa? Watu washikane, tupendane jo. Ukipata shughuli vile KasaBoss, unajua hii KasaBoss TV nini? Si umeita Bad Boogie. Hiyo inaonyesha umoja, sawa, unity.
Bad Boogie.
Lakini isikuwe ile tunachukiana, umeona KasaBoss sasa ati amepata leo ameenda Jamaica juu ya kazi yake, uanze kusema oh.
Anza hasira hapo.
Hii hatuwezi inuana. Tuishi ile lifestyle ya. Pia mimi nataka nisonge vile huyu mori wangu anasonga, na pia mimi vile anataka tusonge, tusonge wote. Isikuwe ati chuki iko katikati yetu, sawa? Umoja.
Si ati siku moja sasa kama KasaBoss ati nikuwe big fish, naanza kuita show zangu, naanza tu kuita wale ma celebrity.
Si unaona hapa ni Albanian na sini Bad Boogie.
Albanian.
Different vitu ni mbili plus 2 inasema aje mkono kimoja hakiwezi vunja chawa.
Tukiwa pamoja tuna rise.
Unaweza.
Zito.
Bad Boogie kitu mo sema juu machaji kitu naweza waambia last kitu inakuwa ni upendo pia bado, lakini Bad Boogie mimi si utambua KasaBoss. Tumeanza na KasaBoss kitambo sana.
Sana.
Na KasaBoss bado amekaa, unaona? Inamaanisha kwa block tunaweza toka. Ndio maana mimi husemaga I don't give a damn for the haters. Every day me chase money paper. I'm a man get a youth a real stepper. Life make me a money maker. I don't give a damn for the haters. Every day me chase money paper. I'm a man get a youth a real stepper. Life make me a money maker. Boo, jijazie.
Kijana kujikasirisha.
Bana bana jo.
Hadi Sheriff.
Hadi Sheriff hapo jo, mtu bad siku zote. Bad Boogie, mimi naomba tu mimi ni follow tu.
Bad Boogie unapenda kufollowiwa wewe.
Mni follow na bado mfollow Bad Boogie hapo, vitu latest latest hapo zina muok.
Mbaya.
Kuna latest hapo inakami inajiitaje Ghetto Kingpin, inajiita Real Gangster hiyo tusha post.
Real gangster
Hiyo ni one day ago.
Hiyo ni one day ago na bado kuna ingine mwecheche.
Unaona KasaBoss amesema ingine mwecheche inakam.
Inajiita Tifla.
Mkweria.
Hiyo mimi nawafanyia bidii.
Director ni KasaBoss.
KasaBoss mana boss mana
Mana
Wanasikia.
leader.
leader.
Na hiyo nawaambia nitaichachisha pale TikTok. Hiyo nafa itapiga chuani na one week.
Yote piga ghetto.
Ai, wewe unajua mambo yangu kwa kamera.
Director KasaBoss.
Alafu niko na Lens Kid. Namkalia hivi kidogo namuonesha peleka pan za shika Ghetto Kingpin ilete shika.
Ni mbaya bro man.
Ni bad.
So guys, I think this no, sasa hivi vijana wangu nafurahia sana.
Na Bad Boogie.
I think sasa itakuwa tutatembelea wale vijana tulianza nao. Tiki Mapesa tulienda huko kwao akatupikia. Leo nimekuwa na Bad Boogie, leo nimekula ice cream bro. Nimekula ice cream leo nika feel fit sana. Na mkanipea mrembo baby girl ako kando hapo, inabaki kamera imekuwa safi.
Manzi Mkanadian.
Angalia vijana, sijui kama uliwaona bana. Wamekuwa hapo waki make sure kila kitu iko fine.
TikTok jo.
Hapo wamesema mana boss mana leader, Bad Boogie tembeangi peke yake. Wakiwa kwa zone lazima kuna genge inaangalia nini inaendelea.
Youth for youth. Sisi ni bigi.
So guys, we are just starting. Kama KasaBoss mnajua the brain lazima nifikirie. Do we need KasaBoss TV? Do we need to talk? Watu wajulikane zaidi. Do we need the rap battles? Do we need the freestyles? How often? The structure tuna build. Let's tutaipata tu correct tu pap. Takoga tu ni wale ni kutoa tu hivi. Kuchukua, kuwekelea isonge.
Bana.
Kuchukua, kuwekelea isonge.
Jo.
Bad Boogie nimefurahia manze.
Shukran bana.
Hadi
Nimefurahia sana.
Welcome Kasa.
tumefurahi jo KasaBoss.
Na pia tunakushukuru sana, umetutengenezea kitu poa sana.
Mimi kwanza nimefurahi. Mimi nimefurahi vile kwanza mmetokea mmenipromote. Ndo nimetoa ni maana nimetengeneza hiyo shughuli fine.
Okay.
Bana jo.
Watu wakamu.
Mkamtena. Asante na mkaa mtokelezee.
So hapa let's tukimaliza nichukulie real. Mademu watano nitawalipia wako. Alafu sasa nita invite wengine watano nyota, watu usilete wako style ya chini ya maji, uambie wao wakuje. Mwenye anatoka TikTok, kama hujaipelekwa out na chali yako, mana boss mana leader ko ready kukuleta hapa out. Mkuje watano, mkae hapo tukule tujibambe nini tupige story kama KasaBoss TV to represent pia girl child. Hiyo iko sawa? So Bad Boogie niko ni appreciate pia mmeniongojea kutoka morning na mimi na respecting sana. Sijui kama mnajua hivyo. Tuko na respect big sana. Na ndio maana naambia vijana wengi, ukiona mana boss anaingia kila mahali, kuna ile respect tuko nao sisi na Wanisa.
Tulitoka fajo.
Tumetoka mbali na tunaendelea tukigrow.
KasaBoss ni kama broda hadi wachana na story ya
Si ndo tumeanza street vibes.
Sasa ulikuwa na tenje, sasa yuko na kamera.
Si
Niko na menje. Na nyinyi mko na nini?
Tuko na mbweki.
Mko na kitu. Sasa tuna grow si wote.
bana.
Na very soon mna ride, mana boss ana ride.
ana ride hapo
Kidogo tunaweka
Hivyo na
bima yake hapo.
show yetu hiyo Kisumu. Mmeniambia Kisumu mnajulikana, tumeiweka hapo show.
jo.
Hadi ya mababa huko, hadi Naivasha.
Kila mahali hadi Naivasha, wewe jua hivyo.
Yani countrywide.
Lensky, tumalize hiyo show hapo na tunasimbia hivi watu.
Ishia bad.
KasaBoss TV, Street Vybez TV Kenya, sorry, Street Vybez Talent and Media Hub is coming. It's gonna be big. We want artists like Bad Boogie to be able to end a show. Wakwe wapi? Na before tumalize hapo, ameniambia mko na hood to hood.
Hood to hood party.
Ongelea hiyo.
Cheki. Hood to hood party hii ni ile show imekam kama sisi Bad Boogie Empire. Achana sasa Bad Boogie, tuko na empire. Tuko na wasanii wenye wako nyuma yetu, sawa? Wenye sasa unajua sisi vile lifestyle yetu tunainuanaga. Hata ni kuwe level gani? Unaona Jamaica utaona, unaona unakumbuka vile Vybz Kartel ali introduce Popcorn. Hivi ndio sisi tuko kwa stage pale, tuko na Wanisa, tuko na wasanii wengi sana. Ndio maana unaona tulileta mambo na hood to hood. Maana ya hood to hood ni Kingpin anatoka Dandora, anatoka Kayole, unatoka Kasa, sawa? Leo tuko Kayole. Next day tuko Kasarani, tuko Dandora, hivyo hivyo hadi Kisumu. Tuna welcome wasanii wote, sawa? Bukla tutakuwa tunapiga performance na hapo hivyo, respect ndio kitu ya maana.
Show ya kwanza make sure mmeni invite mkuje na mta perform. Na nilisema kwa show zangu sitaki watu wajalie Wanisa hapo mbele.
Hapo.
Wanisa kae na mic, watu roge sisi mafans tukae huku tu enjoy.
Na tuko na mabonsa.
Hadi mabouncer.
Ni mbaya.
Tuko na matrain, sawa?
Itakuwa mbaya, itakuwa
Ni mbaya.
Na hata majembe mwenyewe bado ni Bad Boogie, ujaona?
genje.
Nimeona.
Sasa ujue.
Na nimeona ameni follow by the way.
Wewe muulize Bad Boogie ni kusema nini?
I go by the name Mana Boss Mana Leader. Waambie wa subscribe.
Bad Boogie.
Bana, msubscribe hapo YouTube. Ma followers wa come, come, come.
We are out.